Taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa vyombo vya habari kuhusu kukamatwa kwa watuhumiwa watatu kuhusiana na tukio la kuchoma moto ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu wanahabari, leo nimewaita hapa kuwapa taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa watatu kuhusiana na tukio la kuchoma moto ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tukio lililotokea tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2020 majira ya saa 9:30 alfajiri katika kata ya Kimandolu, tarafa ya Suye na halmashauri ya jiji la Arusha, na kusababisha uharibifu wa mali. Kwa mujibu wa tathmini iliyofanyika wakati wa uchunguzi, mali zenye thamani ya shilingi 5,680,520 ziliharibika. Mara baada ya tukio hilo kutokea, uchunguzi wa kina ulifanyika kwa lengo la kuwabaini na kuwakamata wote waliohusika katika tukio hilo. Na tarehe 19 mwezi wa 8 2020 alikamatwa mlinzi wa ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo aliyekuwepo zamu wakati huo, aliyefahamika kwa jina la Deogratius Agustino Malya. Uchunguzi uliendelea ambapo tarehe 26 na 28 walikamatwa watuhumiwa wengine wawili akiwemo Leonard Cuthbert Ntukula, huyu ana umri wa miaka 65, ni dereva wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam. Na mtuhumiwa wa tatu ni Prosper Masatu Makonya, huyu ni miaka 55, Mjita, naye ni afisa uhamasishaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema makao makuu, na ni mkazi wa Makongo jijini Dar es Salaam. Upelelezi wa shauri hili umekamilika. Jalada limepelekwa ofisi ya mashtaka kwa taratibu za kisheria pamoja na hatua kwa mujibu wa ushahidi uliopo. Kama mwendesha mashtaka wa serikali ataona inafaa, ataandaa hati ya mashtaka kwa ajili ya kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. Labda nitumie nafasi hii kutoa onyo kwa baadhi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, waepuke kupanga na kufanya tukio lolote la kihalifu, hasa katika kipindi hiki ambapo taifa lipo katika mchakato wa uchaguzi 2020, na sisi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini pia tunajivunia ushirikiano ambao wananchi wamekuwa wakitupatia. Tuko imara na yoyote atakayejaribu basi atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria bila kujali kundi analotokea. Pia niwaombe wananchi wa mkoa huu wa Arusha pamoja na wakazi wanaoingia na kutoka kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kutupatia taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kuchukua hatua za haraka na za mapema kuzuia matukio yote ambayo yanaweza mwisho wa siku yakavuruga amani ya mkoa wetu. Lakini nitoe wito, nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa wanasiasa wa vyama vyote wanaogombea nafasi mbalimbali katika mkoa wetu kufanya kampeni za kistaarabu, kuepuka na kutoa lugha au kauli zenye kuleta uchochezi au uvunjifu wa amani au kujihusisha na vitendo vyovyote ambavyo vipo kinyume na sheria pamoja na kanuni zinazotawala mchakato mzima wa uchaguzi. Asanteni kwa kunisikiliza. Sisi tunawatuhumu na Tuhuma ni lazima ithibitishwe. Sasa swali lako linanipeleka kwenda kuzungumza content ya ushahidi, na ukizungumza content ya ushahidi unaelekea kwenda kumhukumu mtu kabla hujamsikiliza. Mimi nadhani tu reserve, kwa kuwa jalada limepelekwa kwa mwanasheria wa serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na tunaamini kwa uzito wa ushahidi tulioukusanya, tunaamini watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani. Si tutapata nafasi ya kuwasilisha ushahidi wetu dhidi yao, lakini na wao watapata nafasi ya kusema. Tuachie mahakama iamue badala ya kukimbilia kwenda kuwahusisha moja kwa moja. Hii ni tuhuma na sisi tumeichunguza na ushahidi tulionao tunaamini kwa namna moja au nyingine wamehusika katika tukio hili la uchomaji wa ofisi.